Karibu mtazamaji wangu mpendwa wa Hadithi za Kiswahili. Leo tunaendelea na episodi ya 4 ya hadithi yetu ya Bibi Kizee Mchawi wa Kijiji. Jua lilikuwa likichomoza polepole siku iliyofuata. Bibi Chiriku na Bahati walikuwa tayari wameanza safari yao kuelekea jiji la Mapindi. Mzee Juma alikuwa amewapa ramani ya zamani na barua ya mwisho kutoka kwa mwalimu huyo. Sijawahi kusafiri mbali hivyo, Bahati alisema huku akiangalia mandhari ya milima ikipita dirishani mwa basi. Bibi Chiriku alikuwa kimya, akishikilia ile picha ya harusi yake mikononi. Miaka 40 alisema hatimaye. Nina hofu, Bahati. Pengine amenibadilisha, pengine ameoa tena. Wakati huo huo, nyuma Songa Mbele, mambo yalikuwa yakibadilika. Wazee waliokuwa wamehusika na tukio la miaka 40 iliyopita walianza kukumbuka matukio mengine ya kutisha walioyafanya. Hatukumtendea vibaya Bibi Chiriku peke yake, Mzee Rashidi alikiri kwenye mkutano mwingine. Kulikuwa na familia nyingine, watoto wengine. Giza la siri za zamani lilianza kufichuka pole pole. Huko Mapindi, basi lao lilisimama. Bibi Chiriku aliteremka kwa miguu iliyotetemeka. Shule aliyofundisha mumewe ilikuwa umbali wa dakika 10 za kutembea. Walipofika, walikuta shule imejaa wanafunzi. Mwanamume mrefu mwenye nywele nyeupe alikuwa amesimama ubavuni, akichora ramani kwenye ubao mweusi. Mwalimu Juma, Bibi Chiriku aliita kwa sauti ya chini. Mwalimu alizunguka pole pole. Kalamu ilianguka kutoka mikononi mwake. Machozi yalijaa machoni mwake. Amina, alisema kwa sauti iliyotetemeka. Ni kweli ni wewe. Wakakumbatiana, miaka 40 ya upweke na uchungu ikiyeyuka kwenye machozi yao. Nilidhani umekufa, alisema Mwalimu Juma. Waliniambia watoto wetu walikufa, nikakimbia kwa aibu na uchungu. Mtoto wetu. Bibi Chiriku alisema kwa machozi. Sikuwahi kujua kama alikuwa mvulana au msichana. Nilimpoteza kabla. Bahati aliwatazama wawili hao akihisi uchungu wao. Lakini ghafla kitu kilichungua akilini mwake. Mwalimu, aliuliza. Ulisema watoto wetu, sio mtoto wetu? Mwalimu Juma na Bibi Chiriku waliangaliana. Tulikuwa na watoto wa mapacha, mwalimu alisema. Lakini mmoja alipotea hospitalini siku ya kuzaliwa. Wakatuambia alikufa. Wiki moja baadaye kila kitu kikabadilika. Bahati alifungua mfuko wake na kutoa kitabu cha zamani alichokuta nyumbani kwa Bibi Chiriku. Ndani yake kulikuwa na cheti cha kuzaliwa cha mapacha. Pengine, Bahati alisema pole, safari yetu haijaisha bado. Ghafla mlango wa darasa ulifunguka. Mwanamke mwenye umri sawa na Bahati alisimama pale akiwa na uso uliofanana na wa Bahati. Je, Bahati ana uhusiano gani na familia hii? Ni nini kilichotokea kijijini Songa Mbele miaka 40 iliyopita? Na je, familia hii itaweza kupona majeraha ya zamani? Mtazamaji wangu, kama bado huja subscribe, tafadhali fanya hivyo sasa na bonyeza alama ya kengele usipitwe na hadithi zangu. Tuendelee. Kimya kilitawala darasa lile. Bahati na msichana aliyesimama mlangoni walitazamana, kila mmoja akiona kioo cha uso wake mwenyewe. Jina langu ni Baraka, msichana yule alisema pole. Nina ndoto za ajabu kuhusu kijiji kinachoitwa Songa Mbele. Bibi Chiriku alijishika kifuani. Baraka hii jina ambalo ningempea mtoto wangu wa kike. Mwalimu Juma alitembea pole pole kuelekea mlangoni. Ulifanya kazi gani kukutafuta? Aliuliza kwa sauti iliyojaa wasiwasi. Mama yangu wa kulea. Baraka alianza, kabla ya kufariki miezi 3 iliyopita aliniambia ukweli. Kwamba siku niliyozaliwa kulikuwa na watoto wawili. Mmoja aliuzwa kwa familia nyingine. Machozi yalitiririka kwenye mashavu ya Bi Chiriku. Waliiba watoto wangu wakatugawanya sisi sote. Wakati huo huo Songa Mbele, Mzee Rashidi alikuwa ameketi chini ya mti mkubwa akiandika barua. Aliandika kila kitu, majina ya watoto wote waliochukuliwa miaka ile, familia zao na mahali walipopelekwa.
Tulidhani tunalinda kijiji, aliandika. Lakini tulikuwa tunajiharibia. Kila mtoto aliyechukuliwa alikuwa na familia inayomtafuta. Kila familia iliyovunjika ilikuwa na maisha yaliyoharibiwa. Nyuma shuleni, Bahati alikuwa amesogea karibu na Baraka. Unaota nini kuhusu Songa Mbele? Naota mwanamke mzee mchawi anayeishi nyumba ya mwisho kijijini. Na naota msichana mwingine. Tunacheza pamoja, tunacheka lakini sikuwahi kuona uso wake vizuri. Nilikuwa mimi, Bahati alisema kwa sauti ya chini. Niliota ndoto hizo pia. Bibi Chiriku na Mwalimu Juma walikumbatiana tena, wakiwaangalia mabinti zao. Damu ni nzito kuliko maji, Bibi Chiriku alisema. Hata miaka 40 haikuweza kuvunja kamba ya mapacha. Lakini ghafla mlango ulifunguka tena. Mzee Rashidi alisimama pale akiwa amechoka na kuzeeka. Nina orodha, alisema, ya watoto wengine wote. Na hii nina ukiri mwingine. Siku ile, siku mlipotengwa, sikuwa peke yangu. Kulikuwa na mtu mwingine aliyepanga yote. Kabla aweze kumaliza, giza kubwa lilitanda nje. Wingu jeusi lilifunika jua na upepo mkali ulianza kuvuma. Yeye, Mzee Rashidi alitetemeka. Yuko hai na anarudi. Episode hii inaishia hapo ikiwa na maswali mapya. Je, ni nani aliyepanga mpango wa kutoa watoto kijijini? Kwa nini waliamua kufanya hivyo? Na je, kurudi kwake kutaleta nini kwa wakazi wa Songa Mbele? Kwa majibu ya maswali hayo usikose episodi ya 5. Kama bado huja subscribe, fanya hivyo sasa. Jiunge nani kwa kupata hadithi nzuri na za kuvutia. Tuandikie maoni yako hapo chini. Asante, uwe na wakati mwema.